Karibu uambatane na sisi sasa ambako tuko zilipo ofisi za tawi la wekundu wa Karume, Karume Unstoppable, ambako tumekutana hapa na katibu wa tawi hili ndugu GB 68, ambapo tunazungumza naye baada ya ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya timu nzuri sana ya Guinea, Taifa Stars. Baadhi ya wachezaji wako njiani kurejea, lakini wengine wakiungana na vilabu vyao, kwa maana ya kwamba wale wa Simba na wale wa Yanga watakuwa wananyoka moja kwa moja, wengine wakienda Ethiopia, wengine wakielekea Libya ambako Simba wao watakwenda kucheza na Al Ahli Tripoli. GB, kumekuwa na kabla ya mchezo wa jana kulikuwa na mjadala mkubwa sana ambako Watanzania walipishana kwa namna tofauti tofauti, radio, mitandao ya kijamii, wachambuzi, watu tofauti tofauti walitofautiana namna ambavyo timu ilikuwa ikiendeshwa chini ya mwalimu wetu ambaye kwa sasa yeye ndiye kaimu kocha mkuu Hemedi Morocco. Wengi walisema anaonekana hatoshi baada ya sare ya masuruhu ya bila kufungana dhidi ya Ethiopia. Tumepata ushindi sasa. Bado maoni pia yamekuwa tofauti, wapo ambao wanasema ni uwezo wa wachezaji, hamasa, lakini hawaoni kama zile ni mbinu za mwalimu zilizosababisha sisi tukaibuka na ushindi. Kwa upande wako kwanza tuanzie hapo.
Unajua Watanzania wengi sio watu wa mpira. Watanzania wengi ni waumini wa matokeo mazuri. Umeelewa eh? Ni waumini wa matokeo mazuri, hatuelewi nini maana ya mpira. Kwa sababu mpira ni matokeo matatu, kuna kushinda, kufungwa na kusuruhu. Umeelewa bwana, kutoa sare. Hayo ndio matokeo ya nini? Ya mpira. Yaani namaanisha kuna kupoteza pointi tatu, kuna kupata pointi tatu na kupata pointi moja. Hayo ndio matokeo ya mpira. Sasa katika kupata pointi moja, sawa, unaangalia ile pointi moja tumeipataje pataje? Si umeelewa? Au kile kilichosababisha tupate pointi moja ni nini? Na hata kama tumepata pointi tatu, sisi watu wa mpira tunaangalia, je, tumepata pointi tatu, tumezipataje pataje? Si umeelewa? Hakuna kitu kinachoitwa ni uwezo wa wachezaji, hilo swala halipo. Umeelewa? Bado matokeo yatarudi kwa nani? Kwa mwalimu. Kwa sababu mwalimu yeye ndio anayefanya nini? Anayefanya kila kitu, yeye ndio anayemanage each and everything within a team. Sijui umeelewa? Kwa hiyo huwezi ukamuondoa mwalimu, huwezi ukauondoa uongozi, na wala huwezi ukawaondoa mashabiki ambao wanaisupport ile timu. Mashabiki hata kama wako mbali na timu hawakwenda, lakini kuna kitu kinaitwa dua. Umeelewa eh? Kuwaombea dua, kwa sababu kila kitu kinapangwa na Mungu. Na Mungu siku zote huwa hali chakula, Mungu anakula dua. Kwa hiyo kitendo cha mshabiki yuko Tanzania, timu iko Guinea, lakini still anaendelea kuiombea timu yake. Huyu ina maana tayari ameshaisupport timu. Sijui umeelewa? Mchezaji hata iwe vipi, sawa, afanye mazuri yapi, lakini huwezi ukamtenganisha na nani? Huwezi ukamtenganisha na baba yake ambaye ni nani? Au mzazi wake ambaye ni nani? Ni mwalimu. Kwa hiyo benchi la ufundi zima, timu inapopata matokeo inatakiwa benchi la ufundi ndio la kwanza kusifiwa. Umeelewa? Uongozi uliolileta lile benchi unatakiwa nao ufanye nini? Usifiwe. Leo wewe unasema alafu baadaye ndo unamalizia na wachezaji. Sasa wewe leo unasema matokeo ya jana sio mwalimu bali ni nguvu za nani? Za wachezaji. Hawa wachezaji aliyewaita wachezaji ni nani? Wachezaji waliitwa na nani? Wachezaji kuna timu 16 za ligi kuu ya Tanzania ambao ndo zinatoa wachezaji wa timu ya taifa, na wengine wako nje. Kuna wachezaji nje takriban 100 nao wako nje, lakini mpaka timu inafikia ina wachezaji 25 au 30, maana yake kuna mtu aliokuwa anafanya sorting, aliokuwa anafanya selection, aliokuwa ana nominate. Huyu ni nani? Ni mwalimu na benchi lake zima la ufundi, wakishauriana na wakuu wao wa nini waliowapa ile kazi ambao ni TFF. Sijui umeelewa? Kwa hiyo moja kwa moja sifa kwanza, sifa na pongezi zinaelekea kwanza kwenye benchi la ufundi. Umeelewa? Na uongozi wa shirikisho la mpira Tanzania ndo watu wa kwanza kupewa nini? Kongole. Kwa nini shirikisho linapewa sifa viongozi wake na viongozi wa serikali? Wa kwanza mama pamoja na waziri wake wa michezo. Jana tumemwona kaka juu kule, naibu waziri, sawa eh?
Ina maana unaona moja kwa moja mama amemtuma naibu wake waziri, nenda kampangia majukumu, nenda ifuatilie timu. Mama ameweka hamasa, ameweka kila goli kuna pesa, na wakifuzu amewawekea milioni 500. Kwa moja kwa moja unaona kabisa mama ana mchango mkubwa kwenye matokeo yaliyopatikana jana. Ukija waziri naye vile vile ana mchango wake kwa sababu ameambatana na timu, anaenda kuincrease morale ya nini ya wachezaji, wanajua waziri wetu yuko wapi, yuko juu. Balozi wa nchi ndani ya Guinea naye vile vile ana mchango wake kwa matokeo ya jana. Alafu then ndo unakuja kwenye benchi la nini, unakuja kwa viongozi wa TFF. Wao ndo waliowateua wale walimu kwamba nyinyi ndo mtasimamia nini, mtasimamia hili jukumu. Walimu ndo wameita wachezaji, si umeelewa? Wachezaji sasa ndo wanaenda kufanya ile kazi, umeelewa? Na sio kuwaita, hata kupanga kikosi na kusimamia mazoezi yao na kuwaunganisha. Kwa sababu leo Simba wanatoka wachezaji kadhaa, Yanga kadhaa, Azam kadhaa, Pamba kadhaa, wengine wanatoka nje, wengine wanatoka Ulaya, wengine umeona vilabu vya aina mbalimbali. Kuja kuwafanya wawe kitu hichi ni kazi ya benchi la ufundi, sijui umeelewa? Na kuwajenga kisaikolojia ni kazi la benchi la ufundi, sijui umeelewa? Sasa wewe unawatoaje, unalitoaje benchi la ufundi katika matokeo ya jana? Umeelewa? Sasa kuna mambo mawili, kuna kukosoa kuna kuponda. Watanzania tumezoea sana kuponda, hatujui kukosoa. Umeelewa? Na tunapopata matokeo mazuri hatutaki kurekebisha makosa yetu. Timu inaweza ikashinda, lakini kuna makosa yanayojitokeza tunapaswa tuongee kwamba pale 1 2 3, ili wale wachezaji wajue na benchi lao la ufundi wajue kwamba hapa lilifanyika kosa hili, ili kesho na kesho kutwa isije likafanya nini, likajirudia. Kwa sababu kuna timu utakutana nazo one mistake one goal. Kama jana umemwona Baka amecheza vizuri 90%, lakini alifanya kosa hili, tackling aliyopiga aliipiga vizuri mno. Tatizo ule mpira kuupiga mbali, yeye alitaka apige tackling alafu ainuke achukue ule mpira aucheze aendelee kufanya nini, kucheza. Lakini mwisho wa siku kakutana na Fuadi ambayo haijakata tamaa, ikamzunguka Baka, ikachukua ule mpira ikampiga chenga, Baka akafanya nini, akabakia chini. Mwamba anachagua engo, anafunga nini, anafunga goli. Sijui umeelewa? Kwa hiyo vitu kama hivi tunapaswa tufanye nini? Turekebishe. Lakini je, urekebishaji wako usibeze, unatakiwa ukosoe. Kwa kukosoa unakosoa kwa kosa lile lile, alafu mbele yake unatanguliza kongole. Kaokoa magoli mawili ya wazi huyo huyo Baka, kasababisha goli moja lipatikane kwa Guinea, alafu kaokoa magoli mawili ya wazi.
Sawa, sikukati kauli. Kwa wale wanaosema timu ya taifa iko chini ya benchi la ufundi la makocha ambao ni failure, wana maana gani kwa upande wako? Kwa maana ya kwamba wanamjumuisha mwalimu Jamhuri Kihwelo Julio, wanamjumuisha mwalimu Juma Mgunda, lakini wanamgusa hata kaimu kocha mkuu wa sasa bwana Hemed Morocco, kwamba na yeye pia alipewa Namungo lakini hakuna alikoifikisha. Na pia wanajaribu kuzungumzia kwamba hata mbinu za walimu hawa wa sasa hazitoshi, na huenda tusione Stars bora kuelekea mashindano ya AFCON 27 ambayo sisi tutakuwa miongoni mwa waandaaji.
Ukitaka kuangalia ubora wa makocha wa ndani kwa kutumia hivi vilabu vidogo vidogo utafeli. Umeelewa eh? Mimi naamini hawa walimu hao kama watakabidhiwa hizi timu kubwa hizi, Simba, Yanga, Azam, wana uwezo wa kukupa kitu kikubwa tu. Umeelewa eh? Isipokuwa vilabu vile vidogo financially wako vizuri. Mwalimu mwenyewe mshahara wake wa tabu, wachezaji mishahara yao ya tabu, malezi ya ajabu ajabu, usafiri wanaposafiri. Mtu leo anatoka Mtwara Namungo mfano, inatoka Lindi inaenda kucheza na Mashujaa Kigoma, wanatumia basi. Lakini Yanga watatumia basi, Simba watatumia basi, Azam watatumia basi, wanapanda nini? Ndege. Umeelewa? Umeona utofauti? Viwango vya mishahara, kiwango cha chini cha Simba na Yanga na Azam unaweza ukakuta hakuna mchezaji anayelipwa milioni 2. Wote wanaanzia milioni 3, 4, 5 na kuelekea wapi? Juu. Wale kiwango cha juu, yani kiwango cha chini cha mchezaji wa Simba, Yanga na Azam ndio kiwango cha juu cha mchezaji wa Namungo, Kagera. Tena hapati kwa wakati, atapata miezi miwili mitatu baadaye ataanza malimbikizo ya madeni. Mchezaji anacheza kwa stress. Kocha naye vile vile mshahara wake tabu, anacheza anafundisha kwa stress. Uwezo ukawalaumu hawa makocha. Uwezo ukamlaumu nani Morocco Eti kwa sababu ya kufeli kuifundisha nini Namungo. Wewe ulitaka Namungo iende wapi? Umeelewa? Wewe ulitaka timu kama Mashujaa iende wapi? Ulitaka timu kama Pamba iende wapi? Umeelewa? Kwa sababu hivi vilabu vyote vimekuwa watumwa wa hivi vilabu vitatu. Hivi vilabu vitatu uwekezaji wao ni mkubwa. Sijui umeelewa hapo. Kwa hiyo ndio maana unakuta hawa walimu sawa, wakiwa kwenye vilabu vidogo wanaonekana kama ni walimu wadogo, au wachezaji wakiwa kwenye hivi vilabu vidogo wanaonekana kama ni wachezaji wadogo, lakini mwisho wa siku wakitoka wakija kwenye vilabu vikubwa wanakupa kitu. Mfano Mgunda. Mgunda si alikuwa anafundisha Coast? Kaipeleka Coast wapi? Historia kubwa aliyoifanyia Coast ni kuipeleka fainali ya kombe la nini? La shirikisho la FA. Ile alokutana na Yanga na Sodi Nabi.
Kipindi inaitwa Azam.
Umeelewa eh? Alimtoa Azam nusu fainali akaenda fainali na Yanga.
Azam Sports Federation.
Umeelewa? Azam Sports Federation. Lakini huku kote kwenye ligi mpaka timu inataka kushuka daraja. Lakini je, alivyokuja Simba, Mgunda kuipeleka Simba na nini? Makundi. Kacheza mechi 4 kashinda zote 4. Tena ameweka historia ambayo haijawekwa na mwalimu yoyote. Yaani walimu wote wa ndani, hakuna mwalimu yoyote aloweka historia. Hadi hao walimu wa nje wa wazungu tunawaamini sisi na kuwasujudia, hajawahi kuweka historia aloweka Mgunda. Yaani katika kufuzu preliminary stage, round first round kuelekea kwenye makundi, hakuna mwalimu anaoifikia historia ya Mgunda. Mgunda kacheza mechi 4 kashinda zote. Umeelewa? Anafuatiwa na Patrick Aussems kacheza mechi 4 kashinda 3. Patrick Aussems alianza na wale Swallows. Tukawafunga hapa 4 na kule 4. Tukaenda kucheza na Nkana akatufunga 2-1. Tukaja hapa tukawafunga 3-1. Kwa mechi 4 alishinda 3 akafungwa 1 na Nkana. Twende kwa nani? Kwa Pablo kwenye shirikisho. Umeelewa? Alishinda mechi 1 akafungwa 1 na Red Arrows. Hapa tulishinda 3-1, kule tukaenda tukafungwa 1. Tunaingia makundi shirikisho. Tunakuja kwa nani? Kwa Steven Van der Blok. Kacheza mechi 4, ameshinda mechi 2, kasuru 1, amefungwa 1. Sijui umeelewa? Kwa hiyo hakuna mwalimu. Ukija Didier Da Rosa ndo kabisa. Kaikuta timu iko tayari iko kwenye makundi, lakini msimu uliofuata kaanza makundi tukatolewa na Jwaneng Galaxy, ndo anamwachia Pablo. Umeona sasa? Hawa wageni ambao tunawasujudia. Kaja Robertinho katoa sare kule 2-2, hapa ngapi? 1-1, ndo anafanya nini? Anafuzu. Lakini muangalie Mgunda, mechi 4, kaanza na Bata Bullets 2-2, kaja hapa nyumbani 2-2, home and away. First leg 2-0, second leg 2-0 na Bata Bullets. Tukaenda Angola, first leg 3-1 tumeshinda ugenini. Tunarudi nyumbani second leg tunashinda 1-0. Kashinda mechi zote 4, goli 8, amefungwa goli 1.
Sawa, kama mdau wa michezo, kama Mtanzania, kama mtu wa mpira, kwa namna yako sasa, ushauri wako ni upi kwa watu ambao wanaona benchi hili la ufundi la Stars halitoshi?
Mimi nadhani wawe watu wa mpira, alafu tusamini vya kwetu. Si umeelewa eh? Tusamini vya kwetu. Mfano sisi hatupendi sana vya kwetu. Umeona goli alofunga Faisal? Magoli yote amefunga nani? Kuna mchezaji wa Ulaya alofunga lile goli. Goli amefunga Faisal. Na lile la pili alipiga mashine nayo vile vile, umahiri wa yule kipa. Akaitoa, akaja kufunga tena Mudathir. Mzanzibari huyo huyo ni Mtanzania. Umeelewa? Kwa hiyo tusidharau vya kwetu. Tunatakiwa tupende vya kwetu. Hata Aliou Cisse wakati anakabidhiwa Senegali, alianza kama alivyoanza Morocco. Kaanza kwa kusuasua, mwisho wa siku timu imekaa sawa, akaenda akawapa Afcon kwa mara ya kwanza. Senegal wanachukua Afcon. Wamesajili walimu wazungu wamefeli. Hawajawahi kuipeleka nini Senegal kwenda kuchukua kombe la Afcon. Lakini amekuja mzawa, kasuasua, wakamvumilia, mwisho wa siku kawajengea kikosi kilichokuwa bora, akachukua Afcon. Sio umeelewa? Na akaipeleka timu kombe la dunia.
Kwa hiyo wanatosha.
Walimu wanatosha, kikubwa ni tuwape muda, tuwavumilie. Hichi ni kikosi kilichotengenezwa ni transition. Kile kikosi kama akili yako iko vizuri, maana yake mwalimu anatengeneza kikosi ambacho kitatumika kwa muda mrefu. Na ndio maana wachezaji wengi wakubwa wamefanya nini?
Nini
Amewacha. Mule mtu mzima aliyebaki ambaye ninaoza ni nani? Ni Himid Mao Mkami. Waliobakia wote miaka yao ni miaka ya mpira 25, 26, 24, 20 ngapi? Ndio wachezaji waliofanya nini? Waliobaki.
Kikubwa mwalimu na benchi lake la ufundi wanatakiwa waangalie baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wanaitumikia timu ya taifa, viwango vyao vikashuka. Sasa hivi wamerudi tena kwenye msimu mpya, viwango vyao vikipanda warudishe kundini. Kwa mfano Kibu Dennis, kina Awesu Awesu wale, kina Idinado, wote wale wanatakiwa waangaliwe kwa jicho la tatu, wanaweza wakatupa kitu. Kina Ladack Chasambi bado umri wao ni mdogo, wanaweza wakatusaidia hiyo 25 kuelekea 20 ngapi? 27. Lakini na vile vile kijiji hakikosi mtu mzima, Samatta anatakiwa amwite ili aweze kuja kufanya nini? Kuja kwa encourage vijana. Umeelewa bwana? Yaani hicho ndio kikubwa, lakini benchi la ufundi linatakiwa tulivumilie, tusamini vya kwetu, kwa sababu hawa wazungu kwanza wanachoangalia ni maslahi. Umeelewa? Akiona maslahi yake yaendi vizuri, ana mbinu za ziada. Lakini jana Morocco unamuona mpaka tushafungwa, mpaka jasho jembamba lile linamtoka, unaona mwalimu anahangaika. Kwa sababu ya nini? Kwanza ni taifa lake, ni mzalendo. Lakini leo mechi kama ile mshapotea, mwalimu ni Mjerumani au Mwingereza, yeye ana cha ziada atakachokupa. Mfumo ukikataa basi na mechi imefanya nini? Imekwisha. Lakini mwalimu wetu kwa sababu ni Mtanzania, mfumo ukikataa anatumia mbinu mbadala, na ndio kilichotokea jana.
Sawa, nini sasa kifanyike kuwahifadhi wachezaji hawa ambao wanaonekana ni tumaini? Tuna misimu miwili kwa maana 2025, 2026 kabla ya 27 ambako sisi tutakuwa ni miongoni mwa waandaaji kwa East Africa tukishirikiana na wenzetu Kenya na Uganda. Tumeshuhudia ingia toka ya wachezaji kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, na wapo ambao waliitwa mara moja hawakurudi tena. Timu inaonekana flow yake ni nzuri, na endapo wachezaji wakijitunza, wakitunzwa vizuri, huenda ikawa ni timu tishio sana wachezaji hawa. Sasa nini kifanyike, maoni yako wewe, ili mpaka 2027 tuwe na timu ambayo si kushiriki, tutakwenda kushindana kwa sababu umri, ukomavu na kila kitu watakuwa nacho?
Kwanza TFF wanatakiwa awatambue sawa wachezaji wake. Tusiwe kila siku tuna soti soti. Tuwe na wachezaji ambao kama wana yani at least 75% wanakuwa kama ni permanent wa timu, wenye umri mdogo. Kwa mfano kikosi kilichoitwa, wengi wana uwezo wa kufika hiyo 27. Kwa hiyo TFF wawe na mahusiano mazuri na hao wachezaji. Wawe wanawafuatilia kwenye vilabu wanavyocheza. Wawe wanawaita, wanawaambia wajitume, sio kuweka shinikizo kwa walimu lazima wawapange. Wao wenyewe wanatakiwa wajitume pindi wanapopata nafasi basi wazitumie. Umeelewa? Wawaonyeshe walimu wa vilabu vyao kwamba bwana, sisi tuna kitu gani mguuni, ili waweze kupata nafasi za kufanya nini, za kucheza, na kuwe na mahusiano mazuri na uongozi pamoja na mabenchi ya ufundi yanaolea hawa wachezaji kwamba bwana, tuangalizieni vijana wetu, wawe wanapewa muda game time ili waweze kufanya nini, kucheza. Mfano mtu kama Chasambi bado hajapata game time, lakini mimi naamini Chasambi, labda Chasambi angetusaidia sana kwenye timu ya nini, timu ya taifa, kwa sababu ya umri wake kwanza ni mdogo, alafu yani yule pale ana kitu, yani ana ile morali ya kusema anaweza akatoka hapa akaenda point nyingine. Umeelewa eh? Tofauti na wachezaji wenye umri mkubwa, nowhere to run, hana sehemu ya kufanya nini ya kwenda tena. Kwa hiyo morali yake inakuwa ya chini. Na kingine, wachezaji wetu hao wanatakiwa wajitambue na wajielewe. Umeelewa? Wafanye mazoezi ya ziada, wamwangalie Pacome, wamwangalie Barua, umeelewa? Valentino Mashaka, wanafanya mazoezi yao ya ziada. Na wao wachezaji wote kina Chabalala wanafanya mazoezi yao ya ziada nje ya nani ya nini ya utaratibu wa timu. Wao wanakuwa na mazoezi yao kitaalamu. Kwa hiyo wanafanya mazoezi kitaalamu ili kujenga miili yao. Kwa hiyo na hao wachezaji wanatakiwa wajitunze, wasibweteke kwa sababu nishaitwa timu ya taifa na kwenye klabu yangu napata nafasi nacheza, alafu mwisho wa siku unajisahau, unakuwa unaharibu nini kipaji chako. Na wawe vile vile na ule uhitaji wa kutoka pointi moja kwenda timu nyingine. Umeelewa? Na hivi vilabu vyetu navyo, pindi anapotokea mchezaji mdogo anahitajika timu nyingine, kwa mfano kama Mzize anavyohitajika na Wydad, wawaachie waende ili tupate waende wakapate game exposure na experience kubwa ili waje walitumikie taifa. Si umeelewa? Kwa hiyo ushauri wangu mimi ndio huo. TFF wawe na mahusiano mazuri na nani? Na hawa wachezaji. Muda mwingi wao wanawasiliana nao wachezaji wetu wa timu ya taifa, na vile vile wawe mahusiano mazuri na mabenchi ya ufundi wanapotoka hawa wachezaji, pamoja na viongozi wa vilabu wanapotoka nini hawa wachezaji, ili kutengeneza timu iliyokuwa bora muda wote. Sio unamwacha mchezaji, yani sisi tunaangalia tu nani ka perform wiki mbili hizi unamuita. Nani ka perform? Hapana, wanatakiwa walindwe, waangaliwe, wafuatiliwe kwa kina. Umeelewa? Ukimwona ana drop kwenye klabu yake, uliza. Mwite, muongee naye, wewe ndo rais wa mpira vipi ndani wa shirikisho la mpira Tanzania.
Mwite private ofisini kwako. Umeelewa? Barua njoo au Mzize hebu njoo. Mbona nakuona sasa hivi kiwango chako kinashuka? Tatizo. Umeelewa? Kwa hiyo yule mchezaji anastuka, mpaka rais wa nini? Rais wa TFF anafanya nini? Kumbe ananifuatilia. Kwa hiyo morali yake inafanya nini? Ndicho anachokifanya Senegali, na ndio maana wanafanikiwa. Senegali, Sadio Mane wakati anawekwa benchi na Jurgen Klopp, walitoka walitumwa watu, huyo mtu mbona hachezi? Wakasema bwana, mtu ana matatizo, hatumuelewi, kiwango chake kinafanya kinashuka. Tumeangalia vipimo vyote kwa mna kitu. Akachukuliwa yule akapelekwa wapi? Senegali, akaenda kuangalia kwenye vipimo vya Senegali kama ana matatizo gani, mpaka wakaenda kwenye masuala nini? Masuala yao ya kijamii yale, ya kacha za kwao za Kisenegali. Angalia vile vile yule namba 3 wa nani wa Manchester, Wan-Bissaka. Aliitwa mpaka kwao Kongo, akaenda kufanyiwa mila, kwa nini kiwango chako kinashuka? Kwa hiyo watu wanafuatiliwa, umeelewa? Lakini leo wachezaji unaona umemwita kwa timu ya taifa, ni mchezaji wako wa timu ya taifa, alafu unashangaa kiwango kinashuka kwenye klabu yake, unashindwa kumwita ukamuuliza. Wewe unaona solution ni kufanya nini? Kuachana naye, utamwita mwingine. Tusitengeneze timu ya namna hiyo. Timu yetu lazima tuwe na timu ya taifa. Kuwa na timu ya taifa sio kudokoa dokoa kila ikitokea season ya kuita timu ya taifa basi unaita wachezaji wapi? Hapana. Tunatakiwa tuwe na timu. Kuna wachezaji wa timu ya taifa au permanent. Hao wengine wanakuja kuingia mmoja mmoja, ndio wenzetu wanapofanikiwa. Umeelewa?